Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel.
Tumekutana hapa na Shetani wa Yanga. Huyu ni shabiki maarufu sana kwenye mechi nyingi huwa hakosi, ambapo vilabu vyetu viwili vikubwa vikicheza, Simba au Yanga. Tunaenda kupiga naye story kuelekea mchezo wa leo, lakini pia mchezo wao wa jana bwana Young Africans dhidi ya Ahly. Jana kikandwa bao 1-0. Shetani, mambo vipi?
Nashukuru Mungu nimefika kwenye viwanja. Ila mechi ya leo ya Simba kucheza na huyu Botswana hapa nautoa sasa Uyanga. Naongea kama Mtanzania kwamba uzalendo, kwa kuwa Simba akimfunga huyu Botswana tutakuwa tumeingiza timu mbili Tanzania Afrika, ni kitu ambacho hakipo. Ila mimi ninachokiomba, naomba jameni wachezaji wa Simba leo wapambane. Huo Kanuti anaona goli ila hapa anapiga pembeni. Yaani kabisa viongozi wawakemee, yani wawakemee wacheze nini pira. Kwa kuwa Botswana kule wamesuluhu. Siko amenielewa hapo? Sisi leo kwa kuwa Simba leo mimi namwombea ushindi. Afunge goli hata hili moja ili aingie nini kwenye robo. Siko amenielewa hapo? Kwa hiyo mimi nimekuja kuangalia leo Simba mpige mtu goli hili aingie kwenye nini? Kwenye robo. Ila wote tuingize timu hizi mbili. Jana mimi nimecheza ile mechi ilikuwa ina umuhimu kwangu. Nimefungwa goli hili moja, nimeingia. Ila anachokiomba leo naomba kwa dua yoyote huyu Botswana afe. Botswana afanyeje? Apigwe hata goli moja. Ila timu zote zifanyeje? Mbili zote ziingie.
Unazungumziaje kauli ya kocha wa Jwaneng Galaxy wa Botswana? Alikuwa akizungumzia kwamba wao hawajaja kucheza mchezo wa kisasi. Simba kama walikuwa wanahitaji kisasi walipe kwa Yanga ambao wamewafunga goli 5.
Kocha wa Botswana kwanza ni kocha ambao hayuko sawa. Kwanza iangalie huyu mtani, mimi namuongelea ukweli, angalie Simba kaingia robo mara ngapi? Mara 4. Kwa hiyo kwa kifupi leo naongea kama Mtanzania. Mimi Uyanga kwanza naweka pembeni. Botswana atapambana, ataweka mabeki, lazima, lazima goli liingie. Mimi ninachoomba sasa kwa wana Simba, hiki kikosi cha Simba leo wakikemee, yani viongozi wafuate wachezaji, waambie tutawachinja hata mashingo, wamwambie Onana acha upumbavu, tutakukata kichwa, wamwambie Kibu Denis wapiga hata makofi. Leo tunataka nini? Goli. Waangalie sasa Yanga. Yanga tumeingia kwa kishindo, Simba hata waingie kwa goli hili moja, ili wote tuende tukatangaza nini? Nchi. Tunaitangaza serikali. Unaona serikali inachokifanya? Inataka ushindi. Kwa kifupi wana Simba, mimi leo na wasapoti. Ili wote tuingie kwenye nini? Nusu finali. Hey, leo na wasapoti. Ila sasa kwa kikosi chake Simba wakianza kuleta leta mfano mtu kama Saido. Saido ni mchezaji anaweza kukimbia, lakini baadaye anawahi kuchoka, anajigonga kwa mtu anadondoka. Tukimwangalia Chama baada na ule watu wanione anachekesha chekesha. Sasa hivi hakuna kuchekecha, ni kuweka. Tukimwangalia Kanuti, Kanuti ataka apige goli ambalo limenyoka. Sasa hivi yani watu wanashambulia na kuweka. Sasa leo tunataka Simba na leo namsupport ili aingie kwenye robo finali. Ili wote tutangaze nini? Tangu 35 Simba na Yanga tujawahi kuingia robo wote kwa pamoja. Kwa hiyo ikitokea itakuwa Afrika itakuwa ni ya kwanza kuingia robo finali. Ila kiuyanga kimoyo sipendi, nataka afungwe. Ila sasa tukiangalia kiuhalisia, nikisema Simba bondwe ndakawa mhujumu uchumi, hata serikali inaweza kanitia ndani, ikinipima akili kakuta akili zangu mbovu itaniweka milembe. Lakini kwa kuwa na akili timamu, hii ni Tanzania inacheza. Simba namwombea mazuri, ila asipige manne, apige moja tu, ili mimi nimtambie kwa mimi nimempiga ngapi? 4. Botswana leo ataiambia Simba kwa nini mwanamke anaota ndefu.
Sasa vipi, mbona hujafuta bichi mpaka leo?
Ehe. Pichi kwa kuwa tukiangalia watu wengi wameziweka. Saddam Hussein nasikia kaweka, marehemu yule, nani Chris Brown kaweka. Kwa hiyo Pacome sasa hivi ndio mwendo wa nini? Wa Pacome. Mwendo wa nini? Wa Pacome. Wana Simba, mkishasikia shetani kaongea inatokea. Mimi shawahi kuongea kitu kisiwe. Simba robo finali anaingia. Botswana leo atingishi nyavu. Ila goli ni hili ni moja tu. Simba hataingiza goli zaidi ya mbili. Ni hili Mimi dume ndo nimepiga mtu, nimelitoa ulimi. Simba anafunga goli, wote tunaingia robo finali.
Shetani, unaongeleaje? Umesikia kwanza kauli ya mwekezaji wa Simba Mo, amenunua Simba anasema yeye. Wewe hii unaitafsiri vipi?
No, tusikilize kwanza. Kuna mtu duniani anaweza kainunua serikali? Atuongee ukweli. Kuna mtu wewe unaweza ukawa na hela ukainunua serikali? Mo labda kama kaweka pesa hawezi kuinunua Simba bana. Simba utainunua na shilingi ngapi? Labda kawekeza. Mo hawezi kuinunua Simba, katangaza tu. Hawezi kununua Simba. Simba ni ya wananchi. Simba ni ya wana Simba. Hana uwezo wa kuinunua Simba, anajitamba tu. Ana hela gani za kuinunua Simba? Simba tangu 36 ndio imesajiliwa. Mpaka leo hana uwezo wa kuinunua Simba. Na wachezaji na washabiki wa Simba nao wanakaa, tumenunuliwa. Kaa kwenye vyombo vya habari mkatae, Mo uwezo kuinunua Simba. Hicho kitu hakipo bana.
Wewe unadhani kwa nini hawezi?
Kwanza kanuni haipo. Kanuni ya kununua timu kama Simba hawezi, hata wewe na hela zote za dunia uweze kuinunua. Na maana ukinunua Simba unaomba mpaka washabiki. Mo anajitamba tu. Hawezi kuinunua. Sema labda ana uwezo wa kuwa kiongozi mkubwa wa Simba, akawa na uwezo wa kuongea wakamsikiliza, lakini sio kuingoa kabisa iwe ya kwake kabisa, abadilishe. Haya, kama basi nataka niongee ni ukweli. Mo, kama kweli Simba umeinunua, kuanzia leo naomba ubadilishe jezi, wasivae nyekundu, lile jengo libomoe, kani wavae nyeusi na badilisha jina siwe Simba, itwe hata Dudisakis. Kama itawezekana ndo tutajua kwamba Mo kainunua Simba. Hapo ndo tutasema kwamba Mo kainunua. Kwanza leo jezi ya nyekundu abadilishe jina, abadilishe, ndo watu watajua kwamba Mo kainunua. Asijitambe bana. Asijitambe. Ana uwezo wa kuinunua Simba bana.
Simba hawajauzwa.
Simba tauzwaje? Hivi wewe hapa kuna washabiki Tanzania, kuna mishabiki na hela kuliko Mo, jitangaze. Kuna mijitu kama Raiza huko ina migodi huko, ina mabilioni matilioni, ijitangaze. Huwezi kuinunua Simba. Mo anataka madem tu ampende pende, aonekana kwamba ni bilionia. Uinunue Simba wewe. Itafikia hatua mchezaji wa Simba itafikia hatua tunakokwenda, mchezaji atakuwa analipwa bilioni 1, bilioni 5. Mo ataweza? Eti yao nimewekeza zaidi ya bilioni 50. Simba bilioni 50 si ni jitu limoja linakuja linampa tu nani? Linampa chama tu, chukue bilioni 50 ukale bata. Mo, kama wewe umeinunua Simba, kwanza leo tunakupa sasa. Badilisha jezi, ile jengo la Kariakoo kalibomoe, alafu kwanza leo tangaze si Simba, kwanza leo naomba iitwe Dulisakis au iitwe Mo. Tukiona imekuwa hivyo, alafu na mtu atoe sema Simba afungwe, basi ndio tutapiga sauti kama Mo kainunua Simba. Ila wana Simba, kwa kuwa leo nimevua uyanga, leo ni uzalendo. Simba leo mnafunga goli hili moja kimbinde. Ila nawaambieni tena wana Simba, kawaiteni wachezaji wote waweke pembeni, kapige Saido kofi, tunataka matokeo. Kanuti piga kofi, Chama acha kuchekecha. Leo tunataka nini? Matokeo.
Kikosi cha Simba cha leo kiko vipi?
Kikosi cha Simba mimi siwezi kutaja kikosi cha Simba kwa wachezaji wa Simba mimi siwajui.
Goli anashinda nani leo?
Mimi siwezi kujua. Onana kidogo wakiacha Uneima.
Onana ana majeruhi.
No, sawa, mimi sijafuatia kikosi cha Simba. Ila leo naongea kama mtizeti. Mimi siwezi kuwa mhujumu uchumi. Leo Simba namwombea ushindi na nikishaongea Simba anaingia robo. Na nimeshamalizia goli ni hili ni moja. Ila humu ndani humu kwenye ligi, yaani Simba nambomoa 8 na anatuambia kwa nini mwanamke anaota ndefu. Humu mnamweka heda hata miaka 10. Ila huku leo mnaingia wana Simba.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndio fahari yetu.